Ahadi za Mungu.
Hey, amen.
Yeah.
Mm-hmm.
Sasa leo nataka tusome kitabu cha Zaburi, Zaburi 138 mstari wa 2.
Yes. Yes. Mm.
Biblia inasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Mm. Yes. Yes.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Yes.
Unaona, maandiko yanasema Mungu ameikuza ahadi kuliko hata jina lake, kwamba ahadi mbele za Mungu imetukuka kuliko hata jina lenyewe la Mungu, kwamba yale ambayo Mungu amekuahidi yenyewe ameyaweka mbele zaidi kuliko hata jina lake.
Yes. Mm. Mm. Amen. Wow. Mm.
Na ndio maana Daudi anasema kwamba ameikuza ahadi yake kuliko hata jina lake.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Sasa kitu ambacho kinachanganya watu wengi wanashindwa kujua kwamba yeye ni nani.
Mm. Yes.
Kwamba ili ujue habari ya ahadi ni lazima kwanza ujijue kwamba mimi niliyeahidiwa ni mtu wa namna gani, au ahadi iliyokuja imekuja ni ahadi ya namna gani.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Gani?
Kwa sababu gani?
Ndio. Mm.
Itakiwa ujue kwamba mtu ni roho, mtu ni roho ambayo ina nafsi na inakaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Wow.
Ya, mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili.
Mm. Mm. Ndio. Mwili.
Sasa kikubwa ni mtu inatakiwa ajue kwamba kinachoahidiwa na Mungu ni ile roho ambayo imetoka mbinguni.
Mm. Yes. Aha.
Na ndio maana ile juzi tukaona kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa kama unajulikana, maana yake kuna mahali ulikuwa kabla ya kuwekwa kwenye tumbo.
Mm. Ndio. Yes.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo ile roho ambayo ndio mtu mwenyewe ndio iliyobeba nini?
Mm. Mm.
Ahadi ya Mungu. Sasa kama hujui kwamba wewe ni roho, hata kama ukiambia Bwana umeahidiwa, huwezi kuiona hata hiyo ahadi, na wala huwezi ukajua kwamba Mungu amekuahidi nini.
Amen. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaishi leo hata makusudi ya Mungu kwamba yeye ameitiwa nini hapa ulimwenguni hajui.
Aha. Mm. Yes. Mm.
Sasa ili uombe kwa habari ya ahadi ya Mungu ni lazima ujue kwamba umeitiwa nini hapa duniani.
Mm.
Ni kitu gani umeitiwa?
Ndio.
Ile ahadi imewekwa ndani yako na Mungu kwa ajili ya kuitimiza kazi yake, huku na wewe ukiwa umefanikiwa.
Mm.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hajaita mtu awe maskini.
Yes.
Unaona, huwezi pia ukamtumikia Mungu ukiwa na maisha ambayo hayaeleweki.
Yes. Mm.
Sasa ni lazima ufanikiwe.
Ndio.
Utafanikiwaje? Ni utembee katika ahadi ya nini?
Mm. Ya Mungu.
Katika ahadi ya Mungu.
Amen.
Na ndio maana ukisoma sasa iko kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 5, Biblia inasema, kwa maana wale waufuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho hufikiri mambo ya roho.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Ndio. Mm.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala hawezi kuitii.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Mm. Yes.
Unaona kwamba kumbe kuna nia ya mwili halafu kuna nia ya roho.
Mm. Roho.
Ila Biblia inasema mwili hata siku moja hauwezi kumpendeza Mungu, hata siku moja.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo kama unaishi kwa njia ya mwili na akili zako na fikra zako ni kwa njia ya mwili, hata siku moja huwezi ukaifikia ile ahadi ya Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Na ndio maana sasa inatakiwa mtu asimame na ajue kwamba yeye ni roho, na anatakiwa atangulize sasa mambo ya rohoni kwanza kwenye maisha yake kuliko mambo ya mwili.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona, watu wengi wanajua sana kwamba shetani ndio mwenye vita na wao, na wengi wanapiga sana kwa habari ya shetani, lakini jambo ambalo mimi ningependa mtu ajue ni kwamba aangalie kwanza kwa habari ya mwili wake.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Watu wengi leo hawaendelei kwa sababu ya mwili, kufuata mwili, kufuata sheria za mwili.
Mm. Mm. Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa ukifuata sheria za mwili huwezi ukampendeza Mungu. Kwa mfano, ukifuata sheria za mwili huwezi ukafunga. Kwa nini? Mwili unakuambia asubuhi chai, mchana upate chakula, jioni upate tena, na usiku upate tena.
Aha. Unahisi? Yeah.
Hiyo ni sheria ya mwili.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama utaifuata huwezi ukafanyaje ukampendeza Mungu. Na ili ufanikiwe ni lazima ufanyaje? Lazima umpendeze Mungu. Huwezi ukafanikiwa kama hujampendeza Mungu. Kwa hiyo Watu wengi wanajua kwamba shetani ndio adui wa kwanza kwenye maisha yao, lakini niamini mimi, kuna watu hata kama shetani asingekuwepo wasingefanikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Yaani hata kama leo shetani hayupo, bado wao wangeendelea kuishi maisha ambayo wako nayo leo. Kwa nini? Kwa sababu adui yao mkubwa sio shetani. Adui mkubwa ni mwili. Mwili ndio unawazuia wasiende kwenye ahadi ambayo Mungu ameweka mbele yao. Kwa hiyo kila mtu inatakiwa ajue kwamba mwili ndio adui mkubwa. Ukiushinda mwili, ukishinda mwili, kila kitu kitaenda vizuri, kwa sababu mwili unatamani mambo ya dunia, mambo ya dunia ndio mambo haya ya kishetani.
Yes.
Huwezi ukasema bwana ujue mimi niko hivi. Ukiupenda mziki wa dunia ndio huyo huyo mambo ya kishetani. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi ukaifikia ahadi ya Mungu kama utafuata sheria ya mwili, ila ukifuata sheria ya Roho ambayo ndio yule mtu wa ndani anayeambiwa kabla sijakuumba katika tumbo tayari nilishakujua. Manake kuwekwa kwenye tumbo ni umehamishwa kutolewa mahali pamoja, ukawekwa kwenye tumbo ukaambiwa hii ni njia mwanangu, tokea hapa ufike mahali unatakiwa kwenda. Kwa hiyo na ndio maana ni katoto kadogo ila kamebeba kusudi la Mungu, kamebeba ahadi. Sasa ili ile ahadi itimie ni lazima na kenyewe kakutane na Mungu, kaongee na Mungu. Kaambie Bwana, kabla sijakuumba tayari. Usijione hivyo, kabla sijakuumba tayari nishakujua. Wewe ni nabii wa mataifa. Usione eti mimi ni mtoto, eti mimi maisha yangu, ukoo wangu niliotokea mambo hayaeleweki, nimetoka kwenye ukoo wa maskini. Hapana, Mungu haangalii background ya mtu. Anaangalia ile ahadi ambayo ameiweka ndani ya mtu. Na ndio maana Yeremia akaambiwa hata kabla sijakuumba tayari nilishakujua, kabla hujatoka nilikutakasa. Kutakaswa manake ni kuwekwa tayari kwa ajili ya shughuli fulani. Kwamba Yeremia kabla hata hujatoka tayari nilisha kuweka tayari. Yani ni kama vile tayari umewekwa wakfu, umesha tayarishwa, uko tayari kwa ajili ya kuifanya ile ambayo umefanyaje, umeitiwa. Na ndio maana akaambiwa wewe sasa ni nabii wa mataifa. Biblia inasema Yeremia akasema, Bwana wangu, tazama mimi ni mtoto. Akaambiwa sikiliza, hatuko kwa habari ya utoto, tuko kwa habari ya ahadi, tuko kwa habari ya kusudi. Manake lile nililoliweka ndio ambalo nitakiwa liende. Lile ambalo limewekwa haliangalii umri wa mtu, haliangalii kabila la mtu, haiangalii nchi ya mtu, haiangalii ukoo wa mtu. Inaangalia kile ambacho Mungu ameweka, na ile ahadi lazima itimie. Lazima ufikie yale ambayo Mungu amefanyaje, ameyaweka mbele zako. Lakini ni endapo utajua kwamba wewe sio mwili, wewe ni roho. Mwili ni kitu kingine kabisa. Na ndio maana ukifika mahali watu utasikia u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Unaona? Ila kuna kitu kinarudi wapi? Mbinguni. Biblia inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni mavumbi, na mtu wa pili atoka mbinguni. Unaona? Unaona? Biblia inasema kama walivyo walio wa mavumbi ndivyo alivyo naye wa nini? Wa mavumbi. Lakini kama walivyo walio wa nini? Wa roho, wa mbinguni, ndivyo alivyo yule wa ngapi? Yule wa pili. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba mavumbi, huu mwili, ipo siku utarudi wapi? Kwenye mavumbi. Wenyewe uko kwa ajili ya kupinga. Shetani anatumia sana mwili unakupinga. Ukitaka kwenda hivyo naambiwa bwana we hapana, we bado, we bado, tulia. Ukitaka kwenda unasikia mawazo yanakuambia hapana. Ujue kwenye familia yetu hakuna mtu aliyefanikiwa, kwenye familia yetu hakuna mtu aliyetoka kwa uimbaji, kwenye familia yetu hakuna mtu aliyetoka akawa mfanyabiashara mkubwa, unaona? Lakini ndani ipo ahadi imewekwa na Mungu kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Ili itimie ni lazima uache kuangalia mazingira yanayokuzunguka, uache kuangalia nini, umetoka wapi, unaenda wapi. Musa akawaambia wana wa Israeli, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Unaona, hiyo ni ahadi ya Mungu kwamba hawa ambao mnawaona leo, kwa sababu tu Mungu amesema nyie ni safari, nyie ni kwenda, hao mnaowaona hamtawaona tena, ila simameni muone kwanza wokovu wa Bwana anaotaka kuwafanyia. Ila wokovu wa Bwana unakujaje? Ni mpaka safari ianze.
Ni mpaka uanze kuchukua hatua ya kile Mungu amekuitia, ndio wokovu wa Bwana unafanyaje? Unakuja. Nimejifunza kitu kimoja leo, nilikuwa nasoma kwa habari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliambiwa watakaa utumwani miaka 400. Miaka 400. Mungu anambia Bwana, mtakaa utumwani miaka 400, baada ya hapo mtaondoka. Ila cha kushangaza wakakaa miaka 430. Miaka 430. Sasa nikawa nafikiri, mtu mwingine anaweza kufikiri sasa, ina maana Mungu ni muongo. Aseme mtakaa 400, halafu watu wamekaa mia ngapi? 430. Miaka 30 ni miaka ya mtu kabisa. Ameshazaliwa na amefikia kwenye umri fulani ambao hata mimi sijaukaribia. Unaona? Sasa miaka 400 pamoja na ngapi? Na 30. Mpaka unakuja ujiulize, ina maana Mungu ni muongo? Hapana. Mungu sio muongo. Isipokuwa amekuahidi kwamba ni miaka 400 tu mwanangu utatoka. Ila sasa usisubiri mpaka hiyo 400 inafika, unasubiri unasema inawezekana, inawezekana. Hapana, itakiwa wewe uchukue hatua baada ya ile miaka 400 kufanyaje? Kutimia. Unaona? Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza, sasa hatua nitachukua kwa njia gani? Biblia inasema ukisoma kitabu cha Daniel, hebu tukisome hiki kitabu mara moja. Kitabu cha Daniel sura ya 9. Daniel sura ya 9 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema katika mwaka wa kumiliki kwake mimi Daniel, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nalimuona mtu. Unaona, kwa hiyo Biblia inasema kwamba Danieli kwa kuvisoma vitabu akagundua kumbe muda wa utumwani umeshaisha. Muda wa kuendelea kuteseka umeshaisha. Unaona? Lakini mtu mwingine sasa hawezi jua. Mungu amekwambia mtakaa hapo miaka 70. Kwa nini inatakiwa mkae hapo? Mmekosea. Ni miaka 70 peke yake. Unaona? Lakini sasa miaka 70 itaenda, inaanza kupita. Na yule aliyewekwa kwa ajili ya kuwafanyaje? Kwa sababu ni watumwa tayari. Miaka 70 ni mko kwenye utumwa, na kuna jamaa yuko hapo ni mfalme, na yeye anataka muendelee kukaa ili mambo yake yaende vizuri. Unaona? Ila miaka 70 imefanyaje? Imeshakamilika. Sasa kuna kitu cha kufanya ili ujue kwamba ile ahadi ya Mungu imeshatimia na utakiwa utoke uende mahali unakotakiwa kwenda. Unaona? Na ndio maana sasa Daniel anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalijua ile ahadi ambayo ni kwamba tukae miaka 70 na baada ya hapo tufanyaje? Tuondoke. Ukiendelea kusoma utaona Daniel akafunga na kuomba. Maana yake kama ingekuwa si ishu ya rohoni, ni ishu ya mwilini, asingefunga. Angeambia watu jamani, miaka 70 Mungu aliyosema tayari imetimia, twendeni tuondoke. Ila ni ishu ya rohoni, maana yake ni mpaka aingie kwenye maombi ya kwamba lile Mungu amepanga kwa ajili yangu naona limesha karibia. Naona limesha karibia. Na ndio maana kuna wakati wa mtu kufanikiwa. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa amani, kuna wakati wa vita. Kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati wa kukaa utumwani, lakini kuna wakati wa kutoka utumwani. Kila maisha ya mtu yana miaka 7 ya shibe, yana miaka 7 ya njaa. Hiyo iko yani. Maisha ya mtu yeyote yana miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba hii kipindi ni miaka 7 ya nini? Miaka 7 ya shibe. Unatakiwa ujue kule unaenda tayari, unatakiwa utengeneze mambo fulani ili miaka 7 ya njaa uweze kusurvive.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Hey, powerful sana. Asante. Kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa.
Yeah.
Sasa wewe uko wapi?
Kabisa.
Uko wapi sasa hivi? Amen sana. Watu wafuliza nakuja kuwauliza swali. Kuna miaka 7 ya kufuliza Kuna mtu ananichekesha hivyo hapa WhatsApp, ni sawa sawa.
Yeah.
Aya, Ufufuo Katulani Kitui wanasema itabidi kusoma vitabu ili tujue ahadi zetu. Nimekuelewa sana mtumwa wa Bwana Yesu. Amen sana. By the way, it's true. Itabidi hata me I have learned something that itabidi tumesoma vitabu kwa sababu umesema kwamba alivisoma vitabu ndio akajua bana, ni kama miaka zisha, sio ni kama miaka ishatimia.
Yeah. Miaka imetimia tayari. Yeah.
Kwa hivyo na kuna kitu umesema alifanya, alifunga na kuomba kwa sababu si ya mwili, si mambo ya mwili.
Ahadi ya Bwana inatakiwa iende. Yeah. Si mambo ya Mungu
Kama ingekuwa ya mwili angeamua yeye mwenyewe.
kabisa.
Haya, mwingine hapa anasema nimeingia kwa vifi. Chunga, tuko na Mswahili, tuko na Mtanzania hapa, usichome. Nimeingia kwa vifijo na nderemo. Amesema vizuri.
Yeah.
Alipita Tanzania huyo
Yaani ameingia kwa furaha.
kwa furaha.
Yeah.
Na mtu akisema chai inanuka, amesema vizuri, yani chai inanuka vizuri sana.
Hapana, we ukishasema inanuka, hii sio nzuri.
Unafaa useme aje?
Kwa hiyo ni lazima useme chai kama ni inanuka, maana yake ni mbaya.
Ni mbaya.
Sema inanukia.
Inanukia.
Yeah.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Haya, huyu mtumishi wa Mungu ana jina nzito. Skangukule DJ Show ndiye ananisomeanga hizi majina jamani. Haya, anasema hivi, anaitwa Skangukule Siekula. Hey, mwana wefwe, mimi ni Pastor Elias. Uliza mchungaji kwamba kuna tofauti ya agano kati kuna tofauti ya gani kati ya ahadi za Mungu kwa agano la kale na agano jipya. Tuanze na hiyo ama nisome nyingine pia. Aha. Teddy Psalmist, hebu uliza Mtishibi, tunajuaje tofauti kati ya ahadi za Mungu na tamaa zetu binafsi? Kama mimi nasikia nataka gari, ni ahadi ya Mungu. Huyu ni ule nataka gari. Yes. Kwa hivyo ya kwanza wanauliza kwamba tutajuaje kwamba kati ya ahadi za Mungu kwa agano la kale na agano jipya.
Okay, kwamba ahadi za Mungu kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Jipya.
Okay, ahadi za Mungu kwenye Agano Jipya, unajua kwenye Agano Jipya Roho Mtakatifu pia ilikuwa watu walikuwa wanaenda ile kuonana na Mungu ya, lakini Agano Jipya tumerahisishiwa na jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Unaona pia na Roho Mtakatifu.
Yes.
Unaona Danieli baada ya kuvisoma nini vitabu akagundua kwamba muda wa kukaa utumwani umeshaisha.
Vitabu. Ndio. Yes.
Maana yake kama asingesoma vitabu asingejua.
Ndio.
Unaona, ila sasa hivi, kwa sasa hivi pamoja na kusoma vitabu, ila kuna Roho Mtakatifu ambaye pia anaweza akakujulisha kwamba wakati wa kuendelea kukaa hapo umeshaisha.
Yes. Yeah. Yes. Timia.
Utajuaje kwamba umeisha? Utapata shauku ya kupata kitu fulani ambacho hauna, na inawezekana hata hakuna uwezekano wa kukipata, ila unavaa imani
Aha. Yes. Sasa unaona, sasa unajibu pia huyo wa pili sasa wa gari.
wa gari.
Anasikia shauku. Ndio.
Kwa hiyo unapata nini? Unapata shauku ya kufanya kitu fulani.
Ndio.
Halafu ili ujue kwamba ni cha kimungu, unapata amani.
Aha.
Amani ndani ya moyo wako. Yaani ukiona unafanya kitu unapata amani ndani yako, jua hicho ni chenyewe.
Ndio. Aha.
Lakini ukifanya kitu ukaona moyo ni kana kwamba mambo hayako sawa, jua direct hapo umeingia mahali si penyewe.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu, lakini pia kuna sasa hivi kuna watumishi, wachungaji, maaskofu, unaona, na wenyewe wanaweza wakatumika na Mungu kukujulisha kwamba wakati wako wa kuiendea ahadi umeshafika.
Yes. Amen.
Huwezi kujua ahadi ya Mungu kama umelala nyumbani kwako na kusema eti mimi niko nyumbani kwangu na muomba Mungu, niko na Bible.
Aha.
Hapana, ni lazima uwe unaenda chachi kusikiliza neno, nini Mungu amesema na pastor kwa habari ya maisha yetu.
Amina. Yes.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo utakuta tayari unajua Kumbe hiki nilikuwa nasoma. Ujue kuna vitu unaweza soma Bible na usijue nini inaendelea, lakini ukakuta siku hiyo pastor amesoma andiko lile lile ambalo mnasomaga kipindi kirefu, mnasomaga miaka yote, ila akalisoma na likafunuliwa kwa namna nyingine ambayo wewe ulikuwa hujui.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unapata kujua kwamba kumbe kwa Mungu yote yanawezekana.
Yes.
Kumbe hata hili niliyokuwa nalifikiria kwamba haliwezekani, kumbe linawezekana.
Mm.
Kumbe hii niliyokuwa nafikiri kwamba niendeende mpaka miaka 20 na 30, kumbe inawezekana hata nikiwa na miaka 19.
Mm. Amen.
Unaona kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia we mwenyewe na hata akaongea na mchungaji ukapata nini kinaendelea kwenye maisha yako.
Yanawezekana. Wow. Ndio. Mm. Amen.
Yeah.
Haya, Jennifer Mutheu, mtu wa Mungu, akili za mbinguni hizi. Sina pingamizi. Nathan Ngovi anasema amen, nimependa sana. Nipo kwa sana. Anaitwa Mutheu, asante. Jendano anasema nakuelewa sana. Masihi wa Bwana. Kiswahili naogopa kwa kusoma Kiswahili kingine kwa sababu jamani sielewi. Hapo amemaanisha nini? Masihi wa Bwana.
Masihi wa Bwana.
Mm.
Masihi wa Bwana ni kama unavyosema mchungaji. Mchungaji na yani yeyote anayemtumikia Mungu ni Masihi wa Bwana.
Oh. Yes, yes. Kweli naona wakati wote tutakuwa tunatafuta, kuna kutafuta, natafuta kamusi.
Yeah. Okay.
Mary Camilas Munyawa anasema tuned in, powerful message, tusifuate sheria, tusizifuate sheria za mwili.
Yeah.
Amen. Irene Mumbe anasema mchungaji nakuelewa sana hapo. Amen. Nimeona hiyo, asante. Tukawa tumefika hapa kwa mtu wa gari ambaye alikuwa anauza kupata gari.
Yeah.
Natumai kwamba ameelewa sasa.
Ila huyo wa kupata gari anatakiwa ajue pia Mungu anainua watu hatua kwa hatua.
Mm-hmm. Ndio. Aha.
Huwezi ukainuliwa direct ukapata gari.
Ndio.
Mungu pia anakupima. Mwingine akipata gari hataenda tena kanisani.
Ndio.
Ataanza kupitia kilabu.
Yes.
Ya, apitie kwanza. Unakuta mtu anarudi nyuma kwa sababu ya kupata gari.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe.
Yes. Yes.
Mungu anainua watu hatua kwa hatua.
Mm.
Kuna muujiza leo Mungu hawezi kukupa hata ukiomba vipi.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anakujua.
Mm.
Mungu ni baba kwetu, kwa hiyo sisi ni wanae. Anaelewa moja kwa moja huyu mwanangu anahitaji kitu fulani. Unaweza ukamwomba dadi yako pesa ya kiasi fulani na ako nayo, lakini hakupi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Anajua nikimpa hawezi kurudi nyumbani leo.
Mm. Namuelewa zaidi.
Namjua. Kwa hiyo
Inanifanya nikumbuke hii swali. Kuna muda imepita, mwaka uliopita Kenya TikTok pale kwa kuna trend na trend fulani ilikuwa inatokea. Nilikuwa nasema kwamba mtu alikuwa anajiposti akiwa labda analia, labda anaomba, anasema si Mungu hata uniaminie na milioni 87.
Yeah.
Nitakutolea za juu, hizo 7 nitakutolea, lakini unipe tu.
Unipe.
Kwa hivyo inanifanya nikuulize pia hili swali.
Yeah.
Ina maana kwamba saa zingine tukimtafuta uso wa Mungu, sababu Biblia inasema kwamba tutafute sana uso wa Mungu.
Mm-hmm.
Tukiutafuta uso wa Mungu na Mungu atutendee, tunafika mahali, kwa sababu kuna mahali mtu anafika anahisi kwamba akishapokea unakosa ile njaa ya kuendelea kutafuta Mungu.
Mm. Mm. Okay. Jambo la kwanza unatakiwa ujue kwamba Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio. Ndio. Aha.
Unaona?
Ndio.
Sasa kuna utofauti wa yule anayempenda na yule anayemtafuta.
Mhm. Wow.
Unaona?
Mm.
Anayempenda atampenda, na wapenda wanipendao.
Yes. Aha. Mhm.
Ila kuna wale ambao hawanipendi ila wananitafuta.
Ndio. Nani?
Yeah. Kwa hiyo kuna utofauti hapo, kuna wanaompenda na wanaomtafuta. Sasa ukimtafuta utamuona. Ila kama unampenda na yeye afanyaje? Anakupenda. Sasa mtu anayekupenda anakupa kile unachokitaka.
Ndio. Amen.
Lakini yule unayemtafuta, unaona, itakuwa ni vigumu.
Mm.
Yeah. Kuna watu wengi wanamtafuta Mungu ila hawafuati njia zake.
Aha. Mtumishi, acha nikukatishe.
Yeah. Ehe.
Unasema kwamba kama unatafuta mtu ama unatafuta Mungu, utamuona tu, lakini kama haumpendi hakutakuwa na hiyo uhusiano zaidi.
Kabisa. Yeah.
Kwa kimaisha yetu ambayo ya sasa hivi, unapata kwamba labda naongelea kuhusu vijana kwa sababu hiyo ni swali ambalo niko nayo sasa.
Yeah.
Nimepata mahali pa kuiweka. Nimepata mahali pa kuiweka.
Ndio.
Unapata kwamba kuna vijana ambao labda wamefika umri ya miaka 23, 4, 5, 6, 7, wanahisi kwamba ni wakati wao wa labda kusettle, la kutulia sasa. Wanaambia wazazi, sasa mimi naona unikatie sasa kaekari kangu kaeneo hapa kwa hii, hapa nyumbani unipe sasa mimi nitulie.
Kaeneo ya.
Na wengi wao huwa na shida wakati wa kusettle kwa sababu wanatafuta mchumba, na vile umesema hayo maneno mawili, ukiwa unatafuta ama ukiwa unatafuta mtu na humpendi, kuna utofauti hapo.
Yeah. Kabisa
Kwa hivyo unadhani kwamba hii kutafuta na kupenda huwa ina affect maisha yetu ya kisasa pia hivi?
sana. Yana affect kwa sababu gani? Mtu anayekutafuta kuna kitu anakitaka kwako.
Aha.
Yeah.
Ndio.
Ila mtu anayekupenda
Yes.
kuna wakati mnasaidiana.
Aha.
Yeah. Ila anayekutafuta, kwa mfano ukinitafuta mimi, si utaniona?
Wow.
Yeah. Na mimi nikijua kwamba ujue kuna watu hata saa hii kuna mtu anamtafuta mtu kwa sababu ameinuliwa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Yes.
Unamtafuta mtu fulani ni maarufu. Utamuona, unaona, na mkionana anaweza akakusaidia ile shida yako, lakini asikutafute tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mtu ambaye unampenda na wapenda wanipendao, tunapendana, tunasaidiana.
Yes. Ndio. Aha.
Yeah.
Nimekupata sasa.
Yeah.
Celine, I think your question umejibiwa hilo sasa vizuri. Kwamba wewe ukinitafuta nitakusaidia, lakini itakuwa ya sasa tu.
Yeah.
Hautarudi tena sasa kutafuta tena. Amen, asante sana.
Kabisa.
Labda acha nione wengine ambao pia wametuma jumbe zao. Nani mwingine? Hapa hivi kwa message zenyu jamani zinakuja mingi sana. Emmanuel Elia Mtishibi wa Imani anasema nakupata sana Pastor Daniel.
Yeah.
Yaani hiyo upendo wa ndugu hii bana.
Yeah.
My brother amemaliza form 4. Hata wewe ni text. Sema tu nakupenda sana bro. Amina sana. Pia mimi niko na ushuhuda kama wako.
Yeah.
Mama yangu alikuwa Muislamu. Akakuwa Muislamu, kwa hivyo watoto wetu wale wananifuata, wale wadogo za Swahili.
Wadogo zako. Kise.
Wadogo zangu wakapenda sana upande wa mama, hiyo dini yao ya Kiislamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa vigumu pia hao kutoka huko. Lakini Mungu alifanya kajambo kauchungu. Akatoroka huko mbio, akaambia watoto pia nyinyi toka huko.
Yeah. Tokeni huko.
Twende huko kwa kuna uhai.
Yeah.
Haya, mmoja amesema ametutumia Proverbs 8:17, ni sawa sawa. Tutakuwa tunaangalia hiyo pia. Haya, acha nisome nyingine hapa. Elia Mtishibi anasema nasikiliza vizuri nikiwa Twanga.
Ruangwa.
Oh, Ruangwa.
Yeah.
Mimi Elia Mtishibi wa imani. Amen.
Huyo ndio dadi sasa.
Peter. Aha, mtumishi Peter Kitheka ako ndani anasema powerful message Daniel.
Yeah.
Elia Mtishibi, nice to see you. Amen. Elia asante, anasema nakupata nikiwa Tanzania, Ruangwa.
Ruangwa. Yeah, Ruangwa.
Nikitaja mtu wote wa Tanzania unamalizia Ruangwa. Getre anasema Dandora wako ndani, asante sana. Zingine ambazo zinatumwa hapa zinanipotea. Skangukule Sekula anasema Mungu ameahidi mambo mengi ikiwa ni pamoja na ahadi ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Yohana 3:16, ahadi ya kuwa pamoja nasi. Mathayo 28 na 20 anasema kwamba na ahadi ya kutimiza mahitaji yetu. Wa Filipi 4:19 pia. Aha. Alafu kuna mwingine anasema swali langu, mbona Yesu hakuongea kuhusu ahadi ya kumiliki shamba kama vile Mungu na Musa? Haya, sawa basi, atakuwa anajaribu hilo pia. Hakuna mtu ambaye anajua yote hapa. Ni Roho anatusaidia jamani. Psalmist Kevin anasema nabarikiwa sana Teddy. Asante sana Psalmist Kevin. Haya, nadhani hiyo tu ndio swali nimeiona hapa. Tukimalizia malizia. Huyu anasema kwa nini Mungu, kwa nini Yesu hakuongea kuhusu ahadi ya kumiliki shamba kama vile Mungu na Musa? Ahadi ya Mungu.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Huyo anasema kwa nini Yesu?
Anasema kwa nini Yesu, yani kwa habari zote za Yesu, kwa nini hakuongelea kuhusu kumiliki shamba kama vile Mungu na Musa?
Okay, jambo la kwanza anatakiwa kujua kwamba Yesu hakuja kutangua Torati.
Aha.
Yesu alikuja kutimiza Torati.
Wow, wow.
Yeah. Kwa hiyo Yesu amekuja kuleta vitu ambavyo havipo. Hawezi ongelea vitu ambavyo tayari vilishakuwepo. Ni kutimiza tu kwamba hiyo habari ya kumiliki.
Ndio. Yes.
Mwanzo ndo inasema kwamba mkamiliki na kufanyaje na kutawala ndege wa angani pamoja na wanyama baharini mmepewa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Yesu yeye amekuja kutimiza kwamba hayo mambo sasa, ikiwa mnaenenda katika mwili sasa hivi, msifanye tena vita kwa jinsi ya nini?
Yes.
Ya mwili, fanyeni kwa jinsi ya roho.
Ya roho.
Hayo mambo ili myapate, ingieni rohoni.
Ndio. Amen.
Yeah.
Haya, mmoja anasema nimependa na mtoe sadaka. Ukipenda unaweza saidia. Mtumishi amesema ukipenda. Moffat Malala. Huyu MCA wetu wa next year wa 2027 anasema nimependa sana hapo pa tofauti ya mtu anayekupenda na mtu anayekutafuta.
Yeah.
Hii nimepata ufunuo mkubwa sana. Amen sana. Haya, asanteni sana kama hizo ndio mmetuma, I think hizo ndio nimeona peke yake. Asanteni sana. Mwingine alikuwa amesema tuangalie Proverbs chapter 8 verse 17, tutakuwa tunaiangalia pia. Mtumishi, labda tu kwa sababu mambo yote ambayo imeulizwa hapa ni kama ingine umejibu, na pia kuna maswali ambayo nilikuwa nimeulizwa pia naona ni kama umeshajibu pia kwa ambacho wamepata tofauti.
Okay.
Akiwepo Moffat pia hapa najua ameridhika sasa. Labda tu kwa Mkristo ambaye kwa sasa hivi, mtu ambaye sasa hivi anataka aokoke sasa hivi, nini ambacho tunaweza muahidi kama binadamu na kama pia Wakristo ambao tumeuonja wokovu wa Yesu, wokovu wa Bwana?
Ndio.
Nini ambacho tunaweza muahidi kwamba akiokoka asidhani huko kuna mapera, asidhani kwamba huko kuna juice cola, kule pia kuna vita, vita, vita tofauti.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Jambo la kwanza anatakiwa kujua kwamba Biblia inasema wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Unaona, nao ndio wale waliaminio neno lake.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukimpokea Yesu unafanyika kuwa mwana wa Mungu na maisha yako yanafanyaje?
Ndio.
Yanabadilika. Hauwezi ukaonewa.
Yes.
Kama Biblia inasema Yesu atakaa wapi? Atakaa ndani yako na wewe utakaa ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo ni vigumu sana kuonewa na mashetani, kwa sababu watu wengi wanaonewa na wachawi, waganga.
Yes. Ndio.
Unaona, usiku unalala mambo hayaeleweki.
Yes.
Unalala vizuri kabisa lakini unaamka asubuhi umechoka. Unaona? Yeah.
Na kulala nafaa upumzike.
Kulala ni kupumzika, uamke asubuhi ukiwa ili uende kwenye shughuli zako. Lakini leo kuna mtu analala ila anaamka amechoka. Mwingine anabebwa usiku kabisa. Hiyo vitu vipo na vinafanyika.
Ndio.
Sasa ukiwa na Yesu, manake hivyo vitu haviwezi kufanyika kwenye maisha yako. Kwa nini?
Yes.
Yesu anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Kwa hiyo yeyote atakaye kufuata, iwe ni mchawi, iwe ni mtu wa namna gani, ili akupate ni lazima akutane na Yesu kwanza ndio akutane na wewe.
Yes.
Sasa kama hatakutana na Yesu, kama atashindwa kukutana naye, basi ni vigumu kukutana na wewe. Yeah.
Amen. Haya basi, I think hiyo tumepata vizuri. Haya, kuna mmoja anasema nakuelewa sana mchungaji, that is Victoria Sami. Yes, asante sana. Sio kawaida kumpata mpakwa mafuta wa Mungu kama huyu. Habarikiwe sana mchungaji. Amen.
Amen.
Nakwambia na kupitia pia messages zenyu za Tuesday na leo nimejifunza Kiswahili mingi. Hey, kuanzia next week kama mtumishi hayuko anioni, nitakuwa naongea Kiswahili hapa, mtadhani ni Mtanzania ameingia sasa. Amina sana, asante. Haya mtumishi, nataka tuzungumze na hawa watu ambao wanatutizama tukimalizia.
Ndio.
Labda kuna lolote ambalo imebaki, labda nikupe dakika moja pia nawe tupe, tunasema kwa kimombo tunasema parting shot yako ya kumalizia sasa tunapomalizia show yetu.
Okay. Okay.
Labda tu ile ambayo Mungu ameweka ndani yako pia, kwa hii dakika ambayo imebaki, tie mtu moyo, alafu nitakuongeza pia nyingine. Tuombe na hawa watu, na leo kwanza tuwaongoze pia kwa toba.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi ni jambo zuri. Kitu cha kwanza, Nataka nikuambie mtazamaji na unayesikiliza kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Lakini pia Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ili uifikie ahadi ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako, ni lazima ubebe imani. Mwingine anaweza akajiuliza, sasa imani ni kitu gani? Imani ni uhakika wa kile unachomuomba Mungu. Imani ni uhakika, alafu ni bayana. Bayana maana yake iko kitu chenyewe ni kama vile unakiona, ni kitu cha miaka 5 ijayo, lakini unakiona leo. Kwa hiyo beba moja kwa moja leo kwenye moyo wako na kwenye maisha yako kwamba mbele za Mungu, endapo tu Mungu amekuahidi jambo, jua atalitimiliza siku moja. Yaani hata kama ichelewe vipi, Mungu ahadi zote alizoziahidi Mungu juu ya nyumba ya Israeli, Joshua anasema zote alizitimiza. Hakuna ahadi hata moja ambayo aliahidi nyumba ya Israeli na haikutimia. Kwa hiyo hata yale ambayo amekuahidi wewe lazima yatatimia. Kikubwa jua tu moja kwa moja kwamba ni lazima pia usikilize neno la Mungu na usikilize vile Mungu anasema, maelekezo ya Mungu ya kule unakoenda. Kila mtu kuna mahali anaenda, lakini kuna kiongozi wa safari ambaye ni Yesu Kristo. Lazima umsikilize na ujue mahali anakupeleka, utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Hii hapo najua mmetiwa moyo jamani, ni ya baraka sana. Kwa hivyo nataka labda tuongoze tu watu labda kwa kuokoka, mtu yote ambaye ametune in right now, huenda labda hajaokoka, alafu utamaliza na kuomba tu.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Basi yule ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utasema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakukataa shetani na kazi zako zote. Ninakukataa shetani na nguvu zako zote katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Tuombe pia sisi.
Amen. Tuombe. Baba Mungu, ni katika jina takatifu, jina lipitalo kila jina, jina lipitalo fahamu za wanadamu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo na kwa moto Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu za kishetani, nguvu za kuzimu, nguvu za kichawi zilizosimama kwenye maisha ya mtu ili asifikie ahadi yake, ili asifike kule anakotakiwa kwenda, kila vizuizi vilivyowekwa mbele yake ili kumzuia, ninaviondoa katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kwa damu ya mwanakondoo ninatumia silaha ambao ni neno la Mungu, ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo kila vipingamizi vilivyowekwa kwenye maisha ya mtu, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni balaa, iwe ni mikosi, iwe ni kukataliwa, iwe ni kukatishwa tamaa. Leo ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kwa damu ya mwanakondoo, ninafungua waliofungwa katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo alivyofungwa mtu, vifungo vya magonjwa, vifungo vya laana, vifungo vya shida, vifungo vya umaskini, vifungo vya kukataliwa, ninavikatakata vyote katika jina la Yesu Kristo na kwa moto Roho Mtakatifu. Na kuanzia leo ninafungua aliyefungwa kwenye miguu yake kwa damu ya mwanakondoo. Ninafungua aliyefungwa kwenye tumbo lake. Ninafungua aliyefungwa asifanikiwe kwenye biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Ile ahadi ya Mungu ikatimilike sasa kwenye maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki kwa baraka za rohoni wale wote wanaotutazama kwa Damu ya mwanakondoo, baraka za Bwana zikaambatane nao katika jina Yesu Kristo, na wakatoke utumwani waende kwenye nchi yao ya ahadi. Nenda kwenye nchi yako ya ahadi kuanzia sasa katika jina Yesu Kristo Nazareti hai. Neema ya Mungu ikatoshe kwenye maisha yako, baraka za Mungu zikatoshe kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye uzao wako, kwenye kesho yako, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa moto Roho Mtakatifu ninayafunika maisha ya kila mmoja kwa damu ya mwanakondoo na kwa moto Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Haya, asante sana. Thank you so much. I think kufikia hapo si tumemaliza, tumefunga. Haki, alafu useme your week has not been a blessing. Ah, tubarikiwa sana. Hii ni kama tumepiga crusade. Ni kama tumepiga crusade jamani.
Yeah. Amen.
Amazing sana. Asante sana. Thank you so much everyone who has been with us from Tuesday. And it's been a blessing having you all guys on this platform. Thank you so much also for your comments, sending in your comments. Tumeshukuru sana. Kama unatutizama tu pale nyumbani, make sure umetap follow. Pale kwa Facebook una tap follow, you just follow us. Anytime tunaenda live, unaweza pata notification ambayo inakuambia kwamba tuko live. Any show that you want to watch, maybe ni news zetu, maybe ni another show that is not maybe Manukato. We have other powerful shows. Wacha hii sasa. There is another one also in the morning, Tuesdays and Thursdays, led by Reverend Felix Kavoi. So you can always tune in to be blessed in it Your Faith Today. And also on Saturdays, for the youths who are watching us right now, Saturdays DJ show anakuanga hapa na show inaitwa Manifest from 11 a.m. to 1 p.m. ambayo inakuanga amazing sana for the youths. And also we bring in powerful pastors who ambaye wana understand the ground of youth. And also you can always tune in also Sundays for the Sphere. Wale wako na ushuhuda, wale wako na testimonies, wale wako wamepitia mengi sana. Inakuanga Sundays usiku saa 2, kwa hivyo you can always watch. Asanteni sana, thank you so much. I'm Teddy Psalmist, mwana wa Ingolo Mosio. See you again next week on Tuesday from 2 p.m. to 4 p.m. We'll be having a woman of God ambaye anaitwa Gladys Muthui all the way from Machakos. Kwa hivyo it's going to be a wonderful also week ahead. And then on Thursday we are also having Pastor Hilary coming here on EBN TV. This month ni mwezi wa ahadi. Umesema mwezi wa ahadi. Watu waende kwa nchi yao ya ahadi.
Ahadi ya Bwana. Yeah.
Bas, kiroho na kimwili pia tunaenda. Amen. See you next time. God bless you.
Amen.
Est-ce qu'on peut pousser des cris de joie pour Jésus? Nous allons dire ceci. Oh mon Dieu, tu m'as fait tant de bien, je ne sais pas le garder, alors je viens témoigner. Tes bienfaits dans ma vie sont immenses, je ne sais pas les garder, alors je viens célébrer. Oh mon Dieu, tu m'as fait tant de bien, je ne sais pas les garder, alors je viens témoigner. Yelele, tes bienfaits dans ma vie sont immenses, je ne sais pas les garder, alors je viens célébrer. Oh mon Dieu,
Oh mon Dieu, tu m'as fait tant de je ne sais pas les garder, alors je viens témoigner tes bienfaits dans ma vie sont immenses, je ne sais pas les garder, alors je viens célébrer.
je ne sais pas les garder, je le proclame, tes bienfaits, aïe aïe aïe, oh, oh mon Dieu,
Oh mon Dieu, tu m'as fait tant de je ne sais pas les garder, alors je viens témoigner tes bienfaits dans ma vie sont immenses, je ne sais pas les garder, alors je viens célébrer.
tu m'as fait tant de bien, je le proclame, tes bienfaits, oh, oh, Dis-le encore, oh mon Dieu,
Oh mon Dieu, tu m'as fait tant de je ne sais pas les garder, alors je viens témoigner
tu m'as fait tant de bien, je ne sais pas le garder, oh oui, tes bienfaits,
tes bienfaits dans ma vie sont immenses, je ne sais pas les garder, alors je viens célébrer.
je ne sais pas les garder, oh,